Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup hatua ya 16 bora ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika mkoa wa Kigoma ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya Mashujaa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine umeweza kumalizika kwa dakika 90 kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya bao 1-1, na ndipo mikwaju ya penati ilipoamua nani wa kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ya CRDB Sport Federation Cup. Fahamu kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya Mashujaa walikuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 5 kupitia kwa Relant Lusajo mara baada ya kona safi kupigwa, na tunamshuhudia Relant Lusajo akaweza kuscore bao la kwanza, lakini mnyama Simba katika kipindi cha pili dakika 51 kupitia kwa Freddy Michael Kouablan akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba kwa bao safi mara baada ya kutengenezewa nafasi na mchezaji Kibu Dennis. Sasa ndipo ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba walipolisakama lango la Mashujaa, lakini hawakufanikiwa kupata bao lolote, na mwamuzi wakati akaweza kumaliza mtanange, na ndipo ambapo mikwaju ya penati ilipoamua nani wa kwenda hatua ya robo finali. Fahamu kwa upande mwingine penati ambazo zimeweza kupigwa kwa kila timu ni penati 7. Mnyama Simba amepata penati 5 na kukosa penati 2, huku Mashujaa wao wakipiga penati 7 na kupata penati 6. Kwa upande walioanza kupiga penati ni Simba, penati ya kwanza ikipigwa na Mohamed Hussein akipata penati hiyo, huku Zuberi Dabi akifuatia kwa upande wa Mashujaa na kuweza kukosa mkwaju wa penati. Simba penati ya pili ikapigwa na Israel Mwenda akaweza kuscore penati safi, huku Samson Madeleke akipiga penati ya pili kwa upande wa Mashujaa na kuweza kupata. Penati ya tatu ya Simba imepigwa na Fred Michael Kouablan dakika na tunaona akaweza kuipata penati hiyo, huku penati ya tatu kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Michael Masinda na kuweza kupata mkwaju wa penati. Penati ya nne kwa upande wa Simba imepigwa na Star Boy Willy Essomba Onana na kuweza kukosa mkwaju wa penati, huku penati ya nne kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Idrisa Mohamed na kuweza kuscore penati safi. Penati ya tano kwa upande wa Simba ikapigwa na Mzamiru Yassin akaweza kuscore penati hiyo, huku penati ya tano kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Adam Wadam. Penati ya sita kwa upande wa Simba imepigwa na Ladack Chasambi na kuweza kupata mkwaju wa penati, huku penati ya sita kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Mpoki Mwakinyuke aliweza kuscore moja ya penati bora kabisa kwa mkwaju mkali. Penati ya saba kwa Simba imeweza kupigwa na Sadio Kanouté akaweza kukosa mkwaju wa penati mara baada ya Eric Johora kuweza kuidaka penati hiyo, huku penati ya mwisho kwa upande wa Mashujaa ikipigwa na Baraka Mtui na kuweza kuitupia kwenye wavu, na moja kwa moja mwamuzi wa kati akaweza kumaliza mtanange na mnyama Simba akaweza kuondoshwa katika hatua ya 16 bora michuano ya CRDB Sport Federation Cup. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kutokana na Simba kupoteza mchezo huu, kwa upande wako nini ambacho kifanyike kwenye benchi la ufundi la Simba? Ni wapi ambapo wameteleza katika mchezo huu? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.